صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Tukiwa tunaendelea na hadithi kitabu Miatul Hadith, inshallah tuliishia hadithi ya 83. Inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutaanzia hadithi ya 84. Hadithi ya 84 nasema da'watul muslimi li akhihi, da'watul muslimi li akhihi. An Abi ad-Darda'i radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu da'watul mar'i al-muslimi li akhihi bidhahri al-ghaibi mustajaba 'inda ra'sihi malaku muwakkalu kullama da'a li akhihi bikhairin qala al-malaku al-muwakkalu bihi amin walaka bimithlin rawahu al-Muslim. Hadithi yasema da'watul muslimi li akhihi, kumwombea muislam ndugu yake. Da'watul muslimi li akhihi, kumwombea muislam ndugu yake. Inafaa kwa muislamu kumwombea ndugu yake. An Abi Ad-Darda radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Ad-Darda razi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee, kana yaqulu, alikuwa akisema, da'watul mar'i lmuslimi, dua ya mtu muislam, li akhihi, kumwombea ndugu yake, bidhahari lghaibi mustajaba. Dua hii anaiomba muislamu kumwombea ndugu yake, bimaana bidhahari, mtu ambaye hayupo, bimaana akawa anaiomba alghaibi, bimaana pasinapo huyu mtu kuwepo. Alghaibi mustajaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua hiyo inakuwa yenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Iko hivi, mathalan unaamua kumwombea mtu ambaye hayupo mazingira haya, mathalan yupo Urambo, Dar es Salaam, ukaamua umwombee dua, ili hali sasa dua hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumfanyaje, kumsaidishia na mambo yake. Ndiyo makusudio haya hapa. Bimaana wewe unapoomba dua kumwombea ndugu yako hayupo mazingira yale, bimaana hampo bayana, dua ya ghaibu ya mtu ambaye hayupo, basi ukiomba, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaitika dua yako. Ndiyo makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inda raasihi malakun muwakkalu, inakuwa katika kichwa chake cha huyu anayeomba dua kumwombea ndugu yake kunakuwa kuna malaika almuwakkalu, malaika ambaye anayewakilisha dua hiyo unayoiomba, dua ambayo unayoiomba kumwombea yule ambaye hayupo. Maana unakuwa una malaika ama anakuwa ana malaika katika kichwa chake, madamu ambao anamuombea ndugu yake hayupo, basi anakuwepo malaika ambaye atawakilisha dua ile ambayo anayoiomba kumwombea ndugu yake. Lakini kullama daa li akhihi, kila anapoomba kumwombea ndugu yake bikhairin, kwa kheri, imana akawa anamwombea kheri ndugu yake kadha wa kadha, sio shari, basi qala almalaku almuwakkalu bi, husema malaika ambaye anayewakilisha sasa, amin, anaitikia hiyo dua ambayo ulikuwa ukiiomba kumwombea ndugu yako ambaye hayupo, anaitika amin. Pia baada ya kusema amin, malaika yule anasema wala kabimithli, basi na wewe upate mfano ule ule ambao atakaopata huyu uliyemwombea. Maana iko hivi, wewe unapomwombea dua ya mtu ambaye hayupo, basi elewa kuna malaika ambaye atakaiwakilisha dua hiyo ambaye unayomwombea.
Ndugu yako, lakini kila ukimwombea basi kuna malaika ambaye yeye huwa anafanya muwakalu, ataipeleka na kuiwakilisha dua ile, lakini pia malaika yule huitika amin, lakini pia malaika yule hukuombea wewe ambaye unayemwombea, basi na wewe Allah kulipe mfano hivyo. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna gani tuelewe inafaa kuomba dua kumwombea mtu ambaye hayupo. Inafaa kumwombea mtu ambaye hayupo. Mathalan, wazazi wametangulia mbele ya haki, maadamu hawapo, ukiomba dua inawapata kule kule. Ndio maana ukiangalia katika mambo ambayo hayakatiki, hata mwanadamu amefariki, ni waladun salih yad'u ilaihi, ni mtoto mwema ambaye hata akiomba dua kuombea wazazi wake wawili wanakuwa wenye kupata faida. Lakini kingine, elimu, mambo ambayo yafaa kuomba dua ya ghaibu na wala hakuna shida, inakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini iwe dua ya kheri. Mfano mwingine, Mtume sala sallam alimwombea Najashi. Baada ya kufariki Najashi, Mtume sala sallam aliomba dua ya ghaib kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala maghfira Najashi, Allah aweze kumweka mahala palipokuwa salama na amani. Imana hii hadithi yatufundisha inafaa kuomba dua kumwombea ndugu yako hata kama hayupo mazingira yali heri, umwombee dua iliyokuwa ya kheri, na dua hiyo itamfikia huyo uliyomwombea. Hadithi ya 85 anasema la tatakallam illa bil khairi, la tatakallam illa bil khairi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن العبد لا يتكلم بكلمة من رضوان الله تعالى ما يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات، وإن العبد لا يتكلم بكلمة من سخط الله تعالى لا يلقي لها بالا يهوي بها في النار، يهوي بها في جهنم. Rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anasema la tatakallam illa bil khair, usizungumze isipokuwa ya khairi. La tatakallam illa bil khairi, usizungumze isipokuwa uzungumze ya khairi, uzungumze yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yaridhia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah zimwendee, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee, qala, amesema innal abda, hakika ya mja, la yatakallam bikalimatin, hazungumzi neno, la yatakallam bikalimatin, hazungumzi neno, min ridwani lahi taala, isipokuwa anazungumza neno lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliridhia, isipokuwa neno ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliridhia aliye mtukufu. Ma yulqi laha balan, neno ambalo halipelekei kwenye ubaya. Ma yulqi laha balan, neno ambalo halipelekei yeye kuingia kwenye ubaya, bimaana akawa anazungumza maneno ambayo yuridhana Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana maneno ya kheri, hachanganyi mala azungumza maneno ya kweli, mala anazungumza maneno si ya sawa, la, isipokuwa zungumza yake anazungumza maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Basi kutokana na maneno hayo yakawa hayaingii maneno ambayo ni mabaya, basi Allah, Mtume sala sallam anasema yarfauhu Allahu biha darajatin, Allah anamnyanyua kunako na maneno yale aliyoyasema ya ridhawani la atamnyanyua daraja lake la huyu ambaye atakayezungumza neno la kheri, maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa innal abda, tofauti yake sasa, hakika ya mja, la yatakallam bikalimatin, haongei isipokuwa azungumza neno min sakhati llahi taala, yeye azungumza maneno ya kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Kaenda tofauti, baada ya kuzungumza yaliyokuwa ya kheri na yaliyokuwa ya sawa, yeye anazungumza maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia.
Basi la yulqi laha balan, mtu huyu ayempelekei na kuogopa kunako sasa kuzungumza haya ambayo anayachukia Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye kakazana tu kuzungumza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza na anayachukia. Mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yahwi biha, itampelekea huko sasa kunako kusema maneno yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ayachukia na Allah fi jahannam, kuingia katika moto wa jahannam. Fanaudhu bila, Allah tuhifadhi. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna gani tuwe wazungumza maneno yaliyo sawa, maneno mazuri, maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia, lakini tujiweke mbali na maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia. Maneno mengi sana Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia na tunayafahamu. Idhan cha msingi sisi kujihifadhi na haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia kwa sisi kuyazungumza, kwani ikiwa sisi tutakuwa wenye kuzungumza haya aliyoyachukia Allah, basi tutaingia katika moto wa Allah na Allah tuhifadhi. Ikiwa kama tutataka salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tuzungumze yalokuwa ya sawa, yaliyokuwa ya kheri, yale ambayo Allah mwenyewe kasema ni yale ya aliyoyaridhia, na baada ya hivyo basi Allah akashahidi atamnyanyua daraja huyu atakayezungumza yale ya kheri. Allah tujalie tuwe wenye kuzungumza yalokuwa ya kheri na ya sawa. Lakini hadithi ya 86 inazungumzia annamimatu min alkabair, annamimatu min alkabair, kusengenya ni miongoni mwa madhambi makubwa. Annamimatu min alkabair, kusengenya ni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa. An Hudhaifata bunu al-Yaman radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la yadkhulu aljannata annamamun muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema an Hudhaifata ibn al-Yamani, kutoka kwa Hudhaifata ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma, razi ziwaendee wao wawili. Qala, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, la yadkhulu aljannata, hawezi kuingia peponi annamamun, msengenyaji. La yadkhulu aljannata namamun, hawezi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala msengenyaji, mtu ambaye yeye kazi yake ni kusengenya, kazi yake yeye ni kusema yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yachukia. Siku moja mara nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita, alikuwa na maswahaba zake ridwanillahu anhum. Baada ya kupita Mtume sallallahu alayhi wasallam, fawajada qabraini, akayakuta makaburi mawili. Baada ya kuyakuta makaburi mawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadhani la yuadhibani, haya makaburi mawili yanaadhibiwa. Anawaambia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema hivyo, masahaba walishangaa, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yuadhibani ya Rasulullah, kwa nini wawe wanaadhibiwa ewe mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe juu yako? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma ahaduhuma kana la yastatir min albauli, ama miongoni mwao ama mmoja wao alikuwa yeye hajistiri na kunako mkojo, yeye alikuwa anakojoa kama mnyama, hajistiri na kufata utaratibu ambao umeelekezwa kisheria. Yeye anakojoa tu ili hali pasinapo kujihifadhi na kutumia maji. Ndiyo maisha yake ilikuwa ni hivyo, pasinapo yeye kujihifadhi na kunako mkojo. Ndiyo maana leo Allah subhanahu wa ta'ala anamwadhibu. Lakini wa amma al-akhar, na ama mtu wa pili, kana yamshi bin namima, alikuwa yeye ni msengenyaji mbea. Ndiyo hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umbea na unafiki Ni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa, kwani ukichukua hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kumwadhibu Allah subhanahu wa ta'ala ili hali ya yeye hajakosea, bimaana alikosea pakubwa. Ndio maana leo Allah subhanahu wa ta'ala anampa haki yake ya yeye kuadhibiwa, kwani yeye alikuwa astiri ulimi wake, kazi yake ni kusengenya, ili hali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Bimaana kusengenya sisi Waislamu Allah ametukataza, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Ili hali sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusiwe wasengenyaji, kwani tukiwa wasengenyaji basi tuelewe kat hatutoingia katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii wameipokea maimamu wawili, mutafaqun alayhi, bimaana Bukhari na Muslim. Hii ni usia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani tuweze kuhifadhi ulimi ama ndimi zetu, kwani ipo siku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaenda kuingia katika moto wa Allah. Kwani katika hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ya lisani taqillahi fina fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in wajadta wajadna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake, anasema yani panapo pambazuka asubuhi ama panapofika asubuhi, viungo vyote vya mwanadamu vinausakama ulimi, vinamwambia yeye ulimi, mche Allah kuhusiana na sisi, kwani wewe ndiko tutakutegemea wewe. Ukikaa barabara, ukisimama barabara, basi na sisi tutasimama barabara, lakini wewe ulimi ukipinda, lazima na sisi tutapinda. Bimaana ulimi usipouhifadhi, basi lazima utaenda kukuangamiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anatupa nasaha mapema tuweze kuhifadhi ndimi zetu, tuseme yaliyokuwa ya kheri na tujihifadhi kunako kusengenya. Naam, hadithi ya 87 anasema la tankil kulla ma tasma, la tankil kulla ma tasma. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kafa bil mar'i kadhban ay yuhadditha bikulli ma sami'a. Hapa pia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapa la tankil umesimama la tatakallam, pia usiseme kila unalolisikia, yani usiseme wala kuzungumza kila unalolisikia. Wewe ukilisikia walifikisha kule kila kule, yani kazi yako ni kuzungumza hapa hapa. Usiseme kila ambalo unalolisikia, ndio hapa, kwani sio kila unalolisikia ni kweli. Unaweza ukalisikia lakini likawa ni uongo ambao haistahiki hata kulifikisha sehemu husika. Wewe usiwe machu, yani unachukua chukua maneno, ukilisikia hili walipeleka, ukisikia lile walipeleka. La, usiseme kila lile ambalo utakalolisikia masikioni mwako. Ndiyo hadithi hii, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema kafa bil mar'i kadhban, yatosha mtu kuingia katika makosa ama madhambi, ayuhaditha bikulli ma samia, kuzungumza kila anachokisikia. Yatosha kabisa mtu kuingia kwenye madhambi na makosa, kusema ama kukizungumza kila anachokisikia. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipokewa na Imam Muslim. Haifai kwa Muislamu kila analolisikia yeye alisema tu, iwe la uongo la kweli, yeye anasema tu, haipendezi. Tumekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ndio maisha yetu haya. Mtu akisikia kadha wa kadha asema, akisikia kadha wa kadha asema, si utaratibu wa kisheria ya Uislamu. Jihifadhi, usiseme kile unachokisikia wakisema, la, utaingia kwenye makosa na madhambi ya wewe kufanyaje, kuwa Kila utakachokisikia wakisema. La, hapana, si utaratibu aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya 88 inazungumzia ihdharu al-udwan ala al-muslim, tahadhari kunako kufanyiana uadui ama kumfanyia uadui Muislamu. Tahadhari kumfanyia uadui Muislamu. Matahadharisho haya, ihdhar, hadhara, ihdhar, ihdhar, imana ni tahadhari, tukae kwa tahadhari, tusio wenye kufanyiana uadui. Ndiyo malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Abdillahi ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'udi radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, sibabul muslimi fusuqun. Sibabu hapa imekuja kama shatama. Sibabul muslim fusuqun, kumtukana muislam ni ufasiki. Sibabu hapa imekuja kama shatama, ni kutukana, bimaana kumtukana muislamu ni ufasiki mkubwa. Yani kumtukana muislamu mwenzio ukaamua umtukane tu ni ufasiki uliokuwa mkubwa. Ndugu yako unaamua kumtukana, ni hapa miongoni mwa uadui ambao Mtume sala sallam anatutahadharisha hapa, tusiwe wenye kufanyaje? Kutukanana. Unamtukana muislamu mwenzio ya nini? Sibabul muslim fusuqun, kumtukana muislamu ni ufasiki. Bimaana wewe ukimtukana mwenzio ni ufasiki, umebeba ufasiki unakuwa mkubwa. Lakini wakitaluhu kufrun, na kuua ni ukafiri. Wakitaluhu kufrun, na kuua ni ukafiri. Kuua hapa, hata kama utaamua utumie madawa ya kumroga mwenzio, umeua, ukafiri. Hata kama utaamua ubebe silaha sasa ukamuue, panga, shoka, nini, umuue muislamu mwenzio, ni ukafiri. Kumtukana muislamu ni ufasiki uliokuwa mkubwa, lakini pia kuua ni ukafiri. Bimaana maisha yetu sisi Waislamu kwanza tusitukane nani? Kwa nini ifike kipindi wamtukana muislamu mwenzio? Kama kakuuzi mnasihi, tumpe mawaidha, huenda amekafilika. Nimwambia kutukana bwana ni ufasiki. Hawezi kubeba jukumu la yule aliyebeba kalimatu la ilaha illa Allah, eti akawa yeye ndo mtukanaji mkubwa, yeye ndiyo muuaji mkubwa. La, Muislamu kama Muislamu ajipushe na hivi sifa mbaya za kuingia kwenye ufasiki, sifa mbaya za yeye kusifika yeye ndo strong, yani ni mahiri sana kwa kuua sana. La, hapana, usiwe mwenye kutukana tukana, si sifa ya Muislamu. Usiwe mwenye kuua, si sifa ya kwako wewe kuua. Sifa ya kuua ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ndio maana ametuhadharisha kwa kutumia amri, tukae mbali, tujiepushe na kunako kufanyana uadui wa hivi, kwani wewe utanitukana leo, nitajenga moyoni kuna uadui, utaanza na uhasama, huyu alinitukana, hamna shida, poa, ipo siku bwana huyu kadha aliua ama alinulia ndugu yangu kadha wa kadha, tayari kuna uadui hapo. Ili sasa tujiepushe na uhasama na uadui huu, tusiingie kwenye kutukanana, kwani kutukanana ni miongoni mwa sisi kujengana uadui wa si Waislamu. Lakini pia kuuana ni jambo la ukafiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa watakaobeba sifa hizi, basi Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia makazi yao na zawadi yao yaumul qiyama. Tumalizie na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya 89. Lakini pia hadithi hii anaanza na ihdhar hadhihi sifat, anasema ihdhir hadhihi sifati, jitahadhari na jiepushe na hizi sifa. Kuna sifa hizi alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu akae nazo mbali sana. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, radhi za Allah zimwendee, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee, qala, amesema la tabaghadhu, na wala msibughudhiane. La tabaghadhu, na wala msibughudhiane, wala tahasadu, na wala msikuhusudiane. Hasad, Kuoneana choyo kwa neema aliyokuwa nayo mwenzio. La, wala tahasadu, na wala msikusuhudiane. Wala tadabaru, na wala msipeane mgongo. Wala tadabaru, na wala msipeane mgongo. Wala taqata'u, na wala msikatiane. Na hapa taqata'u imekuja kama na wala msikatiane undugu. Qat'u al-arham hapa imekusudiana ni mambo ya kukata undugu, mtu akaamua tu akate undugu basi. La, wala taqata'u, na wala msikatiane, bimaana hapa makusudio ni mtu asikate undugu, akaamua sasa yeye ajikate na ndugu zake. La, tumekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumeamrishwa tuunge undugu, tuunge ukoo, sio kukata. Makusudio hapa si kukatana undugu, mtu akaamua ajitenge na ndugu zake. La, hizi sifa amezikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya kwanza, msibughudhiane. Sifa ya pili, msikuhusudiane. Sifa ya tatu, msipeane mgongo. Na sifa ya nne ni kunako kukata ukoo na undugu, mtu akaamua akate undugu. La, tabaghadhu, na watu kubughudhiana, wakawa haelewani, ni Waislamu sawa, ni ndugu sawa, lakini wakawa haelewani. Wala tahasadu, husda za kutosha. Mtu ana neema fulani, basi ndio unamfanyia husda, muombe Allah akupe tu, usimfanyie husda mwenzio, imekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tadabar, kupeana mgongo, na hii imekatazwa baada ya watu kugombana na kukorofishana, basi wao wanapeana mgongo. Bi maana yule apita hivi, yule apita hivi, si mafundisho na wala si maisha ya kisheria. Lakini na hii kukatana ukoo na undugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa nasaha akasema hivi, wakunu ibadallahi ikhwanan, na kuweni, wakunu, na kuweni ibadallahi ikhwanan, eni waja wa Allah mlio ndugu, na kuweni waja wa Allah mlio ndugu, bimaana kuweni wamoja, kwani nyinyi ni ndugu. Ishini kwa umoja wenu na wala sio kwa kubughudhiana. Wala yahilu, na wala haifai, limuslimi, kwa muislamu, an yahjura akhahu, kumhama nduguye, fauqa thalathin, muda wa siku 3. Haifai kumhama muislamu muda wa siku 3. Msihamane Waislamu wala kutengana mpaka imefika siku 3, hakuna kusemeshana, kila mmoja afata njia yake anavyojua, akimwona mwenzake anakuja anachapa hivi. La, hapana. Kuweni enyi waja wa Allah mlio ndugu. Wala yahilu, na wala haifai, li muslim, kwa muislamu, ayahjura akhahu, kumhama nduguye, fauqa thalathin, muda wa siku 3. Haifai kuhamana mpaka inafika siku 3, watu hawasemeshani, watu ndo imezidi kupeana migongo, watu ndo hivyo kusho. Hapana, haitakikani. Kama mmegombana, kama mmebughudhiana, kama imefika mmekatana huko, basi nasaha za tosha, kaeni msuluhishane ili muishi